Karibu sana mtazamaji, popote pale ambako unatazama na kufuatilia channel ya Biomedia, channel ambayo inakuhabarisha habari mbalimbali kwa wakati kabisa. Kipi ni kipi unajipatia hapa. So karibu sana, usiache kutufuatilia kwa kusubscribe, kushare, lakini pia kucomment. Bana, tuko tunaangazia story ambako ANKO T AWAJIBU WANAO MTAKA AACHE MAPENZI YA JINSIA MOJA AOE BAADA YA JACK DONA KUFUNGA NDOA. Alichojibu, aibu tupu bana. Haya, tuangazie amejibu nini. Hii inakuwa ni story kubwa ambayo inatembea pia kwa kasi katika mitandao ya kijamii hivi sasa. Hii inamhusu aliyekuwa anasupport mapenzi ya jinsia moja, mwana TikTok mkubwa kabisa Jack Dona ameamua kuachana na mambo hayo bwana, na ameamua kufunga ndoa. So hii sio mara ya kwanza kwa watu wa aina hii kuamua kubadilika. Mfano mkubwa basi tunaye pia mwana TikTok ambaye alikuwa anasupport mapenzi ya jinsia moja, baadaye akaamua zake kuacha na kufunga zake ndoa. Lakini pia mzee mzima Agrey ambaye alikuwa pia rafiki mkubwa mwanadada Wema Sepetu, tumemwona pia naye aliamua kumrudia Mwenyezi Mungu, akaacha mambo haya ya kusapoti mapenzi ya jinsia moja na mambo kama hizo. Sasa bana, baada ya Jack Dona naye kuamua kuachana na hayo mambo na kufanya maamuzi ya kufunga ndoa, bana, wadau wamempongeza sana kwa hatua hiyo ambayo ameamua, maana sio vizuri kwa mwanaume kuwa vile. Hata tamaduni pia za Kitanzania zinakataza mwanaume kuwa na mambo ya vile ya kufanya kosa. So pengine kosa si kosa, ila kurudia kosa ndo kosa. So kama ameamua kuwa mwanaume na kuvaa majukumu yake, inakuwa ni jambo poa sana, na Mwenyezi Mungu pia inampendeza. Hata so mashabiki pia wamewataka wanaume wengine waliokuwa wakifanya mambo kama hayo ya Jack Dona kuacha mara moja mambo hayo na wafate mfano wa Jack Dona, lakini pia Agrey na wengine kibao, ili kuweza kuwa wanaume kamili. So wadau hao pia wamemtaka sana na kumnyoshia kidole sana bwana mkubwa ANKO T, maana yeye pia amekuwa akihusishwa sana sana na haya mambo kutokana na mienendo yake mitandaoni. So wadau wameuliza naye lini ataacha hayo mambo ili amrudie Mungu wake, maana anatia aibu sana. Hata kama ndo kutafuta pesa basi inakuwa sio kwa mtindo ule wa kujidhalilisha katika mitandao ya kijamii. So baada ya maneno hayo kwenda kwa ANKO T kutoka kwa wadau, bana ANKO T amewajibu kupitia interview ambayo amefanya na mzee mzima Juma Lokole. Huyu ni mtangazaji wa pale Wasafi FM. Bana Juma Lokole alimuuliza ANKO T kuwa watu wanataka uoe, upo tayari? Na watu wako tayari pia kukuchangia. Je, wewe unatuambiaje katika hilo? Kwa mfano akatoa mfano sasa Juma Lokole wa Jack Dona. ANKO T amedai kwamba kwa sasa kiukweli bado, ila yuko tayari kuoa maana anataka mwanamke mwenye pesa, hataki kuoa mwanamke maskini. So hiyo ndio sababu ambayo inamfanya asioe, maana wanawake wengi maskini bana. Ila yeye ni rijali kabisa na ana mtoto yuko zake nje ya nchi huko anasoma. Kwa hiyo wanaomtukana kwamba anasupport mapenzi ya jinsia moja anawataka wamkome mara moja, maana hawana uthibitisho wote katika hilo kuhusu hiyo tabia. Lakini baada ya interview hiyo kutoka kwa ANKO T na kusema kwamba yupo rijali kabisa na anasubiri mwanamke mwenye fedha, wadau pia wamemvaa Juma Lokole na kusema kwamba hata ya mbona ni wale wale. Hawamuoni shemeji kwanza, wote wabadilike, waache hizo tabia zao ambazo zinaharibu maadili ya Kitanzania, waache mambo ya kuiga, waache tamaa za kuwa maarufu, ni aibu katika taifa, wabadilike. Hizi zinakuwa ni kauli za wadau na mashabiki mara tu baada ya hilo ANKO T kwamba kuwajibu kuhusiana na swala zima la kusupport mapenzi ya jinsia moja mara tu baada ya TikToker Jack Dona kuamua kuachana mambo hayo na kumrudia Mwenyezi Mungu kwa kufanya tendo la kiwanaume la kuoa na kufunga ndoa kabisa. Una maoni gani mtazamaji? Unaweza kushiriki na sisi vyema kabisa ili tuangazie una lipi la kuzungumza nasi.